Oh yes, bana, wakati mtaani watu wanaendelea na stori za Alikiba pamoja na Harmonize, wambea wamehamia upande wa pili. Sasa tunafahamu kwamba moja kati ya kitu ambacho kimezidi ku make headline ni jinsi ambavyo maisha ya Harmonize yamekuwa yakiinspire vijana wengi sana, na vijana wengi pia wamekuwa wakiishi vile ambavyo Harmonize amekuwa akiishi, na hiki kitu kimeweza kuwafanya watu wengi sana wakaendelea kumzungumzia msanii huyu kutokea kwenye record label ya Konde Gang. Moja kati ya vitu ambavyo unatakiwa kufahamu ni kwamba jamaa amekuwa akifanya vizuri sana na mpaka sasa hii yuko zake kule Marekani akiendelea kufanya tour ambazo zimekuwa zikimpa mtaji mkubwa sana wa mashabiki, lakini pia amekuwa akizidi kufahamika, na hivi karibuni aliweza kutangaza ujio wa album yake, na ni moja kati ya album ambayo imeweza kusimama sana. Ukiangalia list ambayo aliweza kuiachia imewafanya watu wengi sana waweze kutoa comment, lakini pia imeweza kumpa nafasi kubwa sana yeye kuzidi kuzungumziwa kwa kile ambacho kimekuwa kikiendelea mpaka sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Story kubwa imekuwa ni album ya Harmonize, ingawa kuna baadhi ya watu wamekuwa wakipiga story ambazo zinamhusu Alikiba pamoja na Shilole. Hiyo story imekaa poa sana kwa sababu huku Alikiba ameendelea kujibu kile ambacho anahisi kiko sahihi, lakini pia Shilole naye ameendelea kumzungumzia katika namna moja ama nyingine. Na ukifuatilia vizuri, washikaji wote wawili bana ni kama kwenye muziki wameendelea kufanya vizuri. Unapomzungumzia Shilole ni mmoja kati ya mrembo mpambanaji, yeye anajiita superwoman ambaye amekuwa akiendelea kufanya vizuri sana. Sasa jambo ambalo limekuwa likiendelea kwenye mitandao, Alikiba amelikwepa katika namna moja ama nyingine. Turudi kwenye story yetu, back to the business. Story ambayo imeweza kutuleta hapa ni story ya Harmonize ambayo inahusu kile ambacho aliweza kukivaa. Kuna moja kati ya kiatu raba fulani hivi kali ambayo imesimama sana ya kampuni ya Gucci ambayo Harmonize aliweza kuivaa, na ni raba ambayo kiukweli tunafahamu gharama yake, ina gharama kubwa sana, na Wamarekani wamekuwa wakibrand vitu vyao, na hapa Tanzania kumekuwa kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea. Kama uliwahi kufuatilia vizuri, msanii Dogojanja aliwahi kuzungumza kwamba yeye ndo msanii pekee ambaye huwa havai vitu feki, na hiki ni kitu ambacho kiliweza kutokea pia baada ya Harmonize kuweza kununua cheni fulani hivi na ikaweza kuleta tofauti mbalimbali, kwa sababu kuna baadhi ya watu walizungumzia kuhusiana na hiki ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Vitu feki vimezidi sana, wasanii wanavaa vitu feki na vitu kama hivyo. Lakini pia Diamondplatnumz aliweza kupost kupitia ukurasa wake wa Instagram na akawa amezungumzia swala hilo la vitu feki. So ikawa design kama inamzunguka sana Harmonize, kwa sababu yeye pia aliweza kuonekana kununua cheni za gharama ambayo ilisemekana kwamba ile cheni ni feki, na Diamondplatnumz aliwaambia kwamba vijana msivae vitu feki. So tumeenda na story ikawa kubwa sana. Sasa hii imekuwa ya moto zaidi kwa sababu kupitia ukurasa wa Instagram na peji mbalimbali za udaku, hiki kimeweza kuzungumziwa kwamba Harmonize kupitia viatu ambavyo aliwahi kuviposti na akawa amevivaa kabisa. Inasemekana kwamba Gucci wenyewe hawajawahi kutengeneza raba kama hizo, na wanasema hizo raba ni fake. Sasa sijui Harmonize alizitoa wapi, na hii imekuwa kubwa sana kwa sababu upande wa pili wameweza kutumia nafasi hiyo kuweza kushusha kile ambacho kimekuwa kionekana anakifanya Harmonize. Na sisi kama watu wa entertainment mara nyingi huwa tunakusogezea hiki ambacho kinakuwa kina trend kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kinakuwa kinazungumziwa. Hatuwezi kuacha kitu kipite wakati huo na sisi tupo. Sasa kinakuwa hakina maana kama tunakiacha hivi kipite. So kwa hiki ambacho amekizungumza, kama unatizama video hii vizuri utaona ni jinsi gani ambavyo watu wameendelea kusema kwamba hii raba ni fake. Na mimi nikasema kama ni fake basi kuna wadau wengi sana kutokea Marekani, Kenya, Uganda, Tanzania, East Africa, pote tunakuwa tunazunguka huko na watu wamekuwa wakitufuatilia. Watu waambie basi hapo chini kama ni ukweli hiki kiatu ambacho ameweza kukivaa Harmonize ni feki na Gucci wenyewe hakitambui. Dondosha comment yako hapo chini utuambie, kwa sababu huenda tukamhukumu kijana wa watu kwamba amevaa vitu feki, kumbe ni OG na ametoa gharama kubwa sana kuweza kununua labda hivyo viatu na si hatufahamu. Sasa nikasema kwa nini sikusogezee wewe mtu wangu wa nguvu uweze kuniambia hapo kwenye sehemu ya comment, kwa sababu haya mambo yamekuwa ni mengi sana na watu wamejaribu kuzungumza ya kwao na kila mmoja ametoa maoni yake kwamba Harmonize apunguze kuvaa vitu feki, apunguze kudanganya. Lakini pia wakati ninafanya interview na mmoja kati ya watu ambao wamekuwa ni msemaji sana wa Harmonize anayefahamika kama H Baba, yeye aliweza kuzungumza na kusema kwamba mtu ambaye anasema uongo sana mara nyingi huwa ni Diamondplatnumz, na hiyo ilienda viral sana kwa sababu watu wanasema aliwahi kuahidi vitu vingi sana lakini hajawahi kuvifanya. Nataka nifahamu tu na wewe pia kama unakumbuka moja kati ya ahadi ambayo aliwahi kuipromise na kuiahidi Diamond Platnumz na hajaitimiza? Unaweza kaandika hapo kwenye sehemu ya comment, alafu then tukaenda sawa kabisa, kwa sababu haya mambo hatutaki kuyafanya yakawa magumu zaidi, ingawa tunafahamu pia kuna watu wanafanya vitu vinakuwa vigumu zaidi. Unapozungumzia msanii namba moja, kila mmoja amekuwa akijiita yeye ni namba moja. Huku kuna Alikiba ambaye mara nyingi yeye anasema mimi ni king, lakini pia Harmonize naye yupo kwenye hizo namba ambazo amekuwa akishindanishwa kila siku. Kuna Diamond Platnumz. So haya ni mambo ambayo amekuwa akiwazunguka sana mashabiki, lakini pia wewe unaweza ukabaki na namba moja yako, lakini pia na mwingine akabaki na namba mbili yake na namba tatu, alafu then tukaiacha kama ilivyo. Lakini kwenye swala zima la ufeki, ni nani ambaye anavaa feki zaidi? Nataka uniambie tu hapo chini, hii kweli ni raba ambayo ni feki ambayo ameweza kuivaa Harmonize na akaweza kutupostia kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ukidondosha comment yako hapo chini, usisahau tu kwamba unapaswa kusubscribe, lakini pia kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii ili kuendelea kupata update ambazo si mara nyingi tunakuletea hapa hapa. Huwa hatupitwi na jambo, na kama likitupita basi ujue hilo halija trend hapa mjini. Bana, endelea kutufuatilia, lakini pia nikwambie tu kwamba hili ndio chimbo sahihi ambalo wewe unaweza kupata zile story kali za entertainment hapa nchini Tanzania, lakini pia East Africa. Tumekuwa tukidili sana na mataifa mbalimbali, hususan huko Marekani ambapo mara nyingi kunakuwa kuna story. Na nikwambie tu kwamba kesi ya R. Kelly inazidi kuendelea na ameweza kupata jaji mwingine tena, ambapo tunafahamu kwamba baadhi ya watu wamekuwa mawakili na vitu kama wakili mpya. Mawakili wamekuwa wakijitoa kwenye kesi hiyo ya R. Kelly, na kila mmoja amekuwa akizungumza kwamba R. Kelly hawezi kufika popote, na kimekuwa kitu kikubwa sana kwa sababu design kama jamaa amebanwa sana, na ukiangalia kesi hii kwa ukaribu zaidi unaweza ukahisi hawezi kuchomoka. Na nikwambie tu kuna taarifa ambayo labda ulikuwa hujasikia, ni kwamba platform ya YouTube iliweza kufuta nyimbo za R. Kelly. So kama bado unazipata, endelea kuenjoy, pakua, lakini tunafahamu kwamba zimeweza kufutwa zote kwenye platform za YouTube. Hizo ndizo update ambazo zimeendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii mbalimbali na duniani kote, ambako watu wengi wamezidi kuzungumza ya kwao ambayo yanazidi ku make headline, lakini kwa yale ambayo wanakuwa wanayafahamu, sisi hapa tunakuwa tunakurahisishia zaidi, kwa sababu haupati tabu sana kuweza kusoma zile caption ambazo wanakuwa wanaziposti. Sisi tunakudadafulia, then wewe unaruka nayo mtaani. Unaweza ukawasanua watu kwamba kesi ya R. Kelly bado inaendelea na amepata wakili mpya. Sio mbaya kama ukiwaambia pia kama hiki kiatu cha Harmonize ni fake au OG, unaweza ukasema pia, lakini pia wakumbushe tu kwamba Diamond Platnumz pamoja na Harmonize bado wako zao nchini Marekani, afu utakuwa mjanja zaidi kwa sababu wajanja wengi wanafahamu kile ambacho kinaendelea. Bana, I go by the name of JS, Instagram, Twitter, huko Facebook unaweza kutupata hivyo kwa jina moja tu